Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Chui huwa anawinda hata kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo kesho tunaenda kuwinda kwenye mashamba ya miwa kwa Kagera Sugar. Sasa nataka kila shabiki wa Singida Black Stars atakayekuja uwanjani kesho, mkono mmoja awe na kadi yake ya N-card, amenunua tiketi yake, na mkono mwingine atafute mua popote ambapo unaweza kupata mua kama huu au hata mpana mpana hivi wa kutafuna, uje nao uwanjani. Hii itakuwa ndio alama yetu ya kutambuana kesho. Vaa uzi wako wa Singida Black Stars, kulia mkono ushika kadi yako ya N-card ukiwa umenunua tiketi, na mkono wako mwingine aidha ni wa kushoto huo umebeba mua. Huu mua ni alama kwamba tunaenda kucheza na Kagera Sugar na kwamba mechi tunaitaka. Sasa maelekezo yaliyopo ya kwanza ni kuja na mua kama, usinunue ile ya kwenye mifuko, ile achana nayo. Tafuta mua kama huu, na Singida hapa miwa iko mingi, bahati nzuri. Njoo na mua wako getini pale, tutatambuana vizuri, utaingia uwanjani na tutakapofunga goli la kwanza, unaumega mua wako, unatafuna, unapooza koo, safi kabisa, unasubiri goli la pili. Wakati bwana Ntandu pale mbele na Kingu wanafanya mambo yao, wewe kazi yako ni kumega mua. Wakiingia kwenye mfumo Kagera Sugar, mua huu utaisha. Na mimi huu ni wa kwangu, nakuja nao kesho. Kwa hiyo nitakuwa na mega kifundo kimoja kimoja. Sasa kuna vifundo zaidi ya 8 hapa. Kwa hiyo Kagera wakiingia kwenye mfumo tutakula vifundo 8. Nitaka niliseme hilo vizuri ili ieleweke kwamba sisi tuna confidence na mashabiki wa Singida Black Stars. Nimeona vijana wangu katika idara walienda kufanya hamasa kule, namna watu ambavyo wanashauku na mchezo wa kesho. Kwa hiyo maelekezo ambayo ni rasmi ni hayo. Kesho mje na miwa, kila mtu na mua wake, na huo ndio utakuwa utambulisho kwenye mchezo huu wa kesho. Mengine ndugu zangu, tukutane uwanjani. Na Singida Black Stars hatuna wasiwasi, gari limeshawaka, walimu wamezungumza vizuri, wachezaji wana confidence, na kesho insha Allah tunapata ushindi wetu muhimu na kuondoka na alama zote tatu. Tumetoa taarifa kwamba baada ya sintofahamu ya kocha wetu Hamdi Miloud, kwa sasa timu itakuwa chini ya David Ouma ambaye alikuwa ni msaidizi wake na ameshiriki vizuri program zote kuanzia kule Arusha mpaka hapa Singida. Kwa hiyo ile program na script nzima bado anayo, lakini atasaidiwa na Muhibu Kano. Muhibu Kano tumekuwa naye kwenye utawala huku, lakini ni kocha by profession na ana leseni ya CAF Diploma A. Kwa hiyo watasaidiana kwenye kuipeleka mbele project. So timu kwa sasa itakuwa hapo mpaka tutakapotangaza vinginevyo. Katika kipindi hiki cha mpito itakuwa chini ya Ouma pamoja na Muhibu Kano. Mashabiki wategemee kuwaona wachezaji wale ambao watakuwa wamepangwa na mwalimu. Lakini watoe hofu, wachezaji wetu wote wako tayari kwa mchezo, wameandaliwa vizuri. Kwa hiyo kama kuna changamoto labda ni walimu wanajua zaidi, lakini kwa wachezaji wote ambao hata tumewasajili dirisha hili dogo wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Singida Black Stars, na inshallah kesho tunaamini mwalimu atatupangia kikosi kizuri cha kwenda kutafuta matokeo mazuri. Hili jambo kwa sasa lipo ngazi ya utawala. Sisi kama klabu tulishatoa taarifa yetu kwamba linafuatiliwa kisheria. Kwa hiyo litachukua muda gani? Ni mpaka pale ambapo uongozi utamaliza, kwa sababu kuna hatua za kufuata, kuna sehemu za kufikisha malalamiko, kuna sehemu za kufuatilia kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo hilo jambo lipo kwenye ngazi ya utawala. Ngazi ya utawala, na litakapokuwa tayari mimi nitakuwa wa kwanza kuwafahamisha, kwa sababu itakuwa limeletwa kwenye idara yangu kwa ajili ya kuwafahamisha kinachoendelea. Hata mimi bado sifahamu imefikia hatua gani, lakini ninachofahamu linafanyiwa kazi. Kwa nini tumetambulisha makocha? Tunaenda kwenye mechi na Kagera Sugar. Kocha Hamdi Miloud tayari hayupo kazini. Kwa hiyo hiyo sakata lake wakati linafanyiwa kazi, hatuwezi kukaa tusicheze mechi. Na tukicheza mechi lazima kuwe na makocha kwenye benchi la ufundi. Kwa sababu ya kuwatangaza hawa wanakaimu nafasi hizo katika kipindi hiki cha mpito mpaka pale jambo hili litakapokuwa limefikia mwafaka. Kwa hiyo ni lazima tuwatambulishe, na ndio maana tukafanya hivyo ili watu wafahamu kwenye benchi kesho watakaa nani, na tayari tumeshawaandikia TFF na bodi ya ligi kuwafahamisha kwamba hawa watashikilia nafasi hizi mpaka pale jambo letu litakapofikia mwafaka.